E bwana, ngoma inaanza na huyo mchizi anaitwa Prince Olisa. Hapa alikuwa ukweni. Sasa mchizi ni mkorofi kweli kweli. Kuna mfanyakazi amemletea hapa juisi, kwa bahati mbaya akamkanyaga. We, mchizi alimpiga na ili dude. Kamwambia we kichaa nini? Mfanyakazi akasema sasa bahati mbaya, kwa nini unipige? Jamaa akasema what? Unanipandishia sauti mimi? Mchizi mkorofi kweli kweli, bila kujali kwamba yuko ukweni aisee. Yule mfanyakazi akawa amekimbia mpaka kwa princess. Huyu anaitwa Princess Ochioma, ndo anataka kuolewa na Prince Olisa. Mfanyakazi akamueleza kuhusu Prince Olisa alichomfanyia. Da, Ochioma alichukia kweli kweli, akamwambia msaidizi wake siendi hata kuonana na huyo mtu. Ochioma na Olisa hawajawahi kuonana. Sasa leo ndo alikuwa waonane, lakini ndo hivyo, Ochioma kamaindi kwa sababu Olisa ni mkorofi. Baada ya muda mamake Ochioma akawa amekuja hapa. Ochioma akajifanya kuumwa tumbo vibaya. Kamwambia mama yake kuwa mama, tumbo linaniuma vibaya sana, siwezi kutoka nje. Mamake Ochioma ikabidi amuelewe, lakini kumbe ilikuwa ni janja tu. Ochioma hataki kutoka nje kuonana na mchizi kwa sababu mchizi ni mkorofi, kamkwaza. Baada ya Prince Olisa kuondoka, Mshua akamfuata Ochioma akamuuliza vipi, unaendeleaje? Ochioma akasema mimi naendelea vizuri baba, lakini kiukweli baba, mimi sitaki kuolewa na Prince Olisa. Baba akauliza kwa nini? Ochioma akasema kwa sababu baba, mimi nampenda Afam. Baba akasema Afam hajatoka kwenye familia ya kifalme, na wewe kumbuka ni binti wa kifalme, unatakiwa uolewe na mtu wa kifalme ili niweze kumrithisha kiti changu cha ufalme. Sasa unadhani ukiolewa na Afam itakuwaje? Mila na desturi zinakataa. Ochioma akasema lakini babu, wewe ndo mfalme, mila na desturi zote ziko chini yako, kwa hivyo unaweza ukamfanya Afam akawa mfalme endapo tu utataka. Ochioma baada ya kumaliza kuongea na baba yake akaenda kwa mpenzi wake Afam. Amefika anamkuta Afam yuko na bebe mpya isee. Du! Afam akamkimbilia Ochioma akamwambia Ochioma, sio kama unavyofikiria. Ochioma akasema kumbe wewe ni mpumbavu kiasi hiki, kuanzia leo sikuhitaji katika maisha yangu. Kisha akaondoka pala isee. Du! Ochioma alipofika chumbani kwake analia balaa, akamweleza msaidizi wake kilichomkuta kuhusu Afam. Da! Ochioma akasema anataka kubaki mwenyewe pale chumbani. Basi msaidizi akaondoka pale. Huku kwao Prince Olisa, huyu ni kakake na Prince Olisa anaitwa Ernest. Ernest ndo anatakiwa kuwa mfalme ajaye wa hiki kijiji baada ya babake kuwa ametoka madarakani. Sasa ana mpenzi wake anaitwa Cindy. Cindy bwana anadai kuwa yeye anaondoka, hawezi kuendelea kukaa hapa kijijini na kuhudumu kama mke wa mfalme. Anadai hayo mambo ya kale hawezi kuyafanya, anaenda kuishi mjini, hawezi kukaa huko kijijini. Jamaa akambembeleza kweli, lakini ikashindikana. Mrembo akaondoka. Baadaye Ernest na Olisa na baba yao wako hapa. Olisa akamwambia brother wake kwamba kitu ambacho brother ulikosea ni kuingia kwenye uchumba na mtu ambaye alikuwa mfanyakazi wetu. Ona sasa umemtoa kidogo tu nje ya hiki kijiji, tayari hataki tena kuendelea kukaa kijijini, anataka mjini. Kwa hivyo siku nyingine brother, kuwa makini sana na hawa wafanyakazi hawa. Kumbe bwana Cindy alikuwa ni mfanyakazi wa ufalme. Ernest akaamua kumweka ndani akampeleka mjini kidogo. Cindy hakutaka tena kuendelea kukaa kijijini, anataka mjini. Huku kwa Ochioma, Ochioma baada ya kutendwa na Afam, Ochioma yuko hapa anasema sitaki tena mwanaume katika maisha yangu. Msaidizi anasema hapana, huwezi ukasema hivyo. Wewe kumbuka ni binti wa kifalme, unahitaji kuolewa ili ufalme upate mfalme. Msaidizi akasema unaonaje kama ukichukua muda wako kumchunguza Prince Olisa? Labda tulimjaji kwa juujuu, huenda hayuko hivyo kama ambavyo tulimchukulia kwa mara ya kwanza. Ochioma akasema sasa nitawezaje kufanya hivyo? Msaidizi akasema naomba uniachie mimi, tutapata njia jinsi gani ya kufanya. Baada ya siku chache mbele, tunaonyeshwa Ochioma yuko kwenye ufalme wao Prince Olisa, tena kama mfanyakazi wa karibu kabisa na mfalme babake Olisa. Sasa Prince Olisa hamfahamu Ochioma, lakini Ochioma yeye anamfahamu mchizi. Mara mwisho Prince Olisa ameenda kuonana na Ochioma, Ochioma alijiuguza baada ya mchizi kupiga mfanyakazi pale ukweni. Sasa Ochioma tayari yupo kwenye ufalme wao Prince Olisa, na yupo hapa kwa kazi maalum ya kumchunguza Prince Olisa kwa sababu anataka kumuoa. Sasa siku moja Olisa alikuwa akizungumza hapa na babake, Ochioma yuko pale. Olisa akamgeukia Ochioma akamwambia, wewe unafanyaje hapa? Jamaa mkorofi kweli kweli. Ochioma akawa ameondoka pale. Baadaye kuna huyu mfanyakazi akampelekea maji Prince Olisa. Prince Olisa akachukua yale maji na kumwagia yule mfanyakazi. Akamwambia umekoswa kikombe kizuri cha kuniletea, unaletea kwenye hiki kikombe. Mfanyakazi baada ya kutoka pale akaenda kuwasimulia Ochioma na mwenzake. Ochioma alishangaa kweli kweli. Sasa huko Ochioma atumii hilo jina kwa sababu watamjua, anatumia jina la Kambili. Wakamwambia Kambili, mbona huku kwetu tushazoea makofi, Prince Olisa ni mkorofi sana.
Baadaye Ochioma ambaye kwa sasa ni Kambili akamfuata Prince Olisa akamwambia kuwa mimi natoka kwenye ufalme ambao unataka kuoa na mimi nilikuwa ni personal maid wa princess, yani mfanyakazi wa princess. Kambili akasema tangu nimefika hapa, kwa jinsi ambavyo nimekuona ulivyo mkorofi, sidhani kama unaweza ukamuoa Princess Ochioma wewe. Mchiza akasimama akampiga banzi Kambili. Kambili naye akarudisha. Mchiza akasema unanipiga mimi? Pale pale Ernest akawa amefika hapa. Olisa akasema huyu mfanyakazi ananipiga mimi. Pale pale Kambili akapiga goti akasema Prince Ernest, siwezi kunyanyua mkono wangu kumpiga Prince Olisa. Nitawezaje kufanya kitu kama hicho? Olisa akasema kwa mimi ni muongo. Sasa brother akashindwa nani wa kumwamini kwa sababu anajua mdogo wake ni mkorofi, alafu huyu ni mfanyakazi mgeni na anasema hajampiga Olisa. Akaenda kwa mzee, Olisa anadai kuwa Kambili afukuzwe. Sasa mzee akauliza nani alimwajiri? Ernest akasema ni mimi baba. Baba akasema basi Olisa hauna uwezo wa kumfukuza kwa sababu hukumwajiri wewe. Hapa ni sheria na taratibu ndo zinazofanya kazi na sio mihemko ya mtu. Chiza remind kweli kweli akawa ameondoka pale. Baadaye Prince Ernest akamfuata Kambili akamwambia Kambili, hebu niambie ukweli, ulimpiga Prince Olisa? Akasema hapana, ila tu mimi nilikuwa najaribu kumshauri kuwa kwa huo ukorofi wake sidhani kama anaweza akamuoa Princess Ochioma. Sasa jamaa badala ya kunisikiliza yeye akapaniki. Sasa kwa jinsi Kambili alivyokuwa akizungumza na Prince Ernest mpaka Ernest akashangaa, kamuuliza mbona unaonekana si mfanyakazi wa kawaida kwa sababu huna uoga kabisa hata unapoongea na mimi? Kambili akasema mimi nilikuwa ni personal maid wa Princess Ochioma, sikuwa mfanyakazi wa kawaida, kwa hivyo sina tabia ya uoga kama wafanyakazi wa kawaida. Tu Ernest bwana ni kama ameshtuka kwamba mbona Kambili anajiamini kupitiliza, hafanani kabisa na wafanyakazi wa kawaida. Basi bwana, siku moja kulikuwa na wageni hapa nyumbani. Sasa Kambili akawa ameleta maji kwa mfalme, kisha akasimama pembeni kidogo kusikilizia. Saa ngapi bwana Olisa asiibuke? Wewe unafanyaje hapo? Jamaa ananongwa kweli kweli, hataki kabisa mwanamke ajumuike kwenye kikao chochote cha kifamilia. Huku nyumbani kwao Kambili ambaye ni Chioma ameitwa hapa msaidizi wa Chioma. Baba anafoka kweli kweli, anauliza Chioma yuko wapi? Sasa huyu msaidizi ndo anajua mchongo wote, lakini akasema kuwa Chioma aliaga anaenda kwa shangazi. Kumbe bwana Chioma yupo kijijini kwao Olisa kwa ajili ya kumchunguza Olisa. Siku moja Kambili akamfuata tena Olisa, akamwambia nina mazungumzo na wewe. Olisa akasema hivyo mwanamke unanitafuta nini mimi? Kambili akasema mimi nataka nikusaidie wewe kwa sababu unaenda kumuoa mwanamke ambaye hujamfahamu vizuri. Kwa hivyo kama kweli unataka kumuoa Chioma, badilika tabia yako. Mchiza akataka kumtembezea kichapo, lakini Ernest akawa amefika pale, akawa amewaachanisha isee. Olisa akasema Ernest, hivi mwanamke ananitafuta nini mimi? Ernest akacheka kweli kweli, akasema huyo mwanamke inaonekana anakupenda wewe, kwa hivyo hizo ni njia tu za kutafuta attention yako mzee. Chizi bwana hasira zikashuka, wakacheka wakaondoka pale. Siku moja Kambili na wenzake wako hapo wanafanya usafi, akawa ameingia huyu mwanamke anaitwa Alicia. Kambili akauliza wenzake huyu mwanamke ni nani? Wakamwambia kuwa huyu ni girlfriend wa Olisa. Kambili akasema kwani Olisa anataka kumuoa Chioma? Wakasema ndio, lakini huyu ni girlfriend wake pia. Kesho yake Kambili akamfuata tena Olisa. Olisa akasema hivi mwanamke una shida gani na mimi? Kambili akasema shida yangu ni jinsi unavyowatreat wanawake, kwa hiyo tabia yako sidhani kama utamuoa Princess Ochioma. Mchizi akanyanyua mkono kumpiga mabanzi. Kambili akasema unataka kunipiga? Nipige, nipige. Mchizi akashusha mkono aise. Kwa mara ya kwanza jamaa anakoromewa na mwanamke, alafu mchizi anarudisha mkono nyuma. Wakati yale yote anaendelea, wafanyakazi wote walikuwa pale wanaangalia. Brother Ernest pia alikuwa pale anaangalia. Kambili akamfokea kweli kweli mchizi na kumsii abadilike kitabia. Kambili baada ya kuondoka pale, Olisa akasema brother, ule mwanamke nitamuua mimi. Brother alicheka kweli kweli akasema dogo, umepata kiboko yako. Baadaye Prince Ernest akamfuata Kambili akamwambia mbona umemwandama sana mdogo wangu, unampenda? Kambili akasema hapana, mimi tu nataka nimsaidie kwa sababu anaenda kumuoa Princess Ochioma, kwa hiyo tabia yake sidhani kama Ochioma anaweza akakubali kuolewa naye. Kesho yake Alicia, girlfriend wa Olisa, kamaindi kwelikweli, anadai kuwa kaambiwa na Kambili Olisa anataka kuoa mwanamke wa kifalme. Olisa alimaindi kwelikweli, akataka kumtembezea kichapo Kambili. Brother akawa anawaachanisha hapa. Kambili anasema kwani ni uongo? Ernest akawa anacheka kwelikweli, yani Kambili kamshona Olisa kinyama, yani mchizi apumui muda wote Kambili yuko naye. Siku moja Olisa akamwita Kambili chumbani kwake, akamwambia Kambili, Matendo yako kwangu yanaonyesha kabisa wewe unanitaka mimi kimapenzi. Kambili akasema hapana, kwa nini unawaza hivyo? Mimi nafanya kukusaidia tu kwa sababu unaenda kumwoa mwanamke ambaye mimi namfahamu kiundani. Jamaa akasema hapana, najua unanitaka kimapenzi. Sasa mchizi bwana sakataka kumfosi mrembo. Kambili anataka kuondoka, jamaa akampushi kitandani. Kambili alipiga ukunga huyo. Blaza akawa ameingia huko anakimbia, akakuta Kambili yuko pale. Kambili akatoka anakimbia huku akiwa anapiga ukunga kweli kweli. Sasa dogo akachanganyikiwa kwa sababu ile picha ni mbaya, design kama mchizi alikuwa anataka kubaka ise. Olisa akamfuata baba yake akamueleza kuwa mimi sikuwa na nia hiyo baba, ila tu nilikuwa namuogopesha. Baba akasema hakuna shida, wewe nenda kamwambie tu ukweli, nadhani atakuelewa. Brother yuko hapa na Kambili anamueleza kuwa dogo hawezi kufanya kitendo hicho, mimi namfahamu vizuri. Dogo ana rekodi ya kuua mtu ambaye alikuwa anataka kumbaka mfanyakazi wa hapa. Kwa hivyo dogo anamjua vizuri, hawezi kufanya kitendo hicho. Olisa akawa amefika pale akamueleza Kambili kuwa sikuwa na nia ya kukubaka, ila tu nilikuwa nakuogopesha, naomba unisamehe sana. Kambili hakuongea lolote. Chizi akasema asante Kambili kwa kunisamehe. Pia akamshukuru brother wake kwa kumwombea msamaha kwa Kambili, kisha mchizi akaondoka pale. Zikapita kama siku mbili, Olisa hayuko sawa kabisa. Brother akaja hapa akamuuliza dogo vipi? Jamaa akasema yani sielewi huyu mwanamke amenipa nini? Yani muda wote namuwaza Kambili. Brother alicheka kweli kweli, akasema dogo itakuwa tayari ushatokea kumpenda. Siku moja Olisa akaenda ukweni kwake. Sasa amefika akakuta Afam yuko anatolewa mpesa mpesa na mabodyguard hapa kwenye jumba la kifalme. Mchizi alikuwa amekuja hapa kuonana na Ochioma. Olisa hakutaka kumjali mchizi, akawa amekaribishwa ndani. Sasa amekuja hapa kupanga mipango ya ndoa na nini. Wazazi wakasema Ochioma kwa sasa hayupo, alienda kwa shangazi yake, lakini siku ya ndoa atakuwepo. Mchizi akasema hakuna shida. Sasa wakati jamaa anarudi kutoka ukweni kwake, sangapi asikutane na Afam. Afam akamsimamisha mchizi. Mchizi akashuka kwenye gari akamuuliza vipi mzee? Afam akasema achana na mwanamke wangu Ochioma, mimi ndo napaswa kumuoa niwe mfalme wa hiki kijiji, kaa mbali na mwanamke wangu. Mchizi akasema unaitwa nani? Akasema anaitwa Afam. Jamaa akasema Afam, kaa mbali na maisha yangu, siku nyingine nitakutoa ubongo. Kisha jamaa akaondoka pale. Amefika nyumbani akamuita Kambili. Kambili salidai kuwa yeye alikuwa ni personal maid wa Chioma. Akamuuliza Afam ni nani? Akasema oh, Afam. Afam alikuwa ni boyfriend wa Chioma, lakini hawajawahi kufanya mapenzi. Sio mpumbavu na muashirati kama ulivyo wewe, hana tabia hizo. Kambili anajiamini kweli kweli, anaongea vile anavyotaka yeye kwa Prince. Siku moja Kambili yuko hapa na wafanyakazi wenzake wanapiga stori. Sasa wale wafanyakazi wakawa wanasema kwamba da, yani tunangoja kwa hamu kweli kweli muda ufike Prince Olisa aende huko kwenye hicho kijiji kingine akaoe huko, awe mfalme wa huko, atondokee kwenye hiki kijiji. Sasa kipindi wale wafanyakazi wanapiga stori, kumbe bwana mchizi alikuwa kwa nyuma anasikia kila kitu, akagundua kumbe watu hawampendi kinyama, yani hawamtaki balaa. Olisa akaenda kwa brother wake akamwambia, brother, niambie ukweli bila kunificha. Hivi mimi sifai kuwa kiongozi? Nina tabia chafu na tabia mbaya. Brother naye akawa mkweli akasema, ndiyo, ndiyo mdogo wangu, wewe ni mkorofi, una tabia mbaya, hufai kuwa kiongozi, lakini unao muda wa kubadilika. Badilika, kuwa mtu mwema, wewe utafaa kuwa kiongozi. Siku moja msaidizi wake Ochioma Kambili akawa amekuja hapa kwa Ochioma, akamuita Ochioma akamwambia kuwa wazazi wako wako njiani wanakuja hapa. Ochioma bwana ikabidi aondoke pale haraka. Kweli bwana, baada ya muda mfupi baba na mamake Ochioma wakawa wamefika hapa, ni wamekuja ukweni kwao. Sasa Olisa akawa ameulizia wale wafanyakazi wengine, Kambili uko wapi? Wafanyakazi wakasema Kambili amepata dharura ya kifamilia, so amekimbia nyumbani kwao mara moja. Huku Kambili au Ochioma yuko na msaidizi wake hapa, wamefika nyumbani. Msaidizi akamuuliza vipi huko? Ochioma akasema da, yule mwanaume ni mkorofi, siwezi kuolewa na mwanaume kama yule. Yaani da, cha ajabu ni kwamba kakake ana moyo mzuri, ana tabia nzuri, ningekuwa na uwezo huyo ndio angenioa mimi. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya jamaa kuwa mkorofi, moyo wangu umetokea kumpenda kwelikweli. Simpendi kabisa kakake ambaye ana tabia njema. Huku baada ya wazazi wake Ochioma kuondoka, Olisa yuko hapa anawaza kwelikweli, Kambili atakuwa ameenda wapi bila kutoa hata taarifa isee. Jamaa anawaza kwelikweli. Ghafla Kambili akawa ameingia hapa. Ah, Chiza alifurahi kwelikweli. Kamuuliza ulikuwa umeenda wapi? Kambili akasema wewe na kuhusu nini? Chizi limkata kwelikweli. Mrembo hataki mazoea kabisa na Olisa.
Baadaye Kambili huko hapa anasomasoma kitabu, mchizi akawa amekuja hapa. Jamaa anatafuta nafasi kinyama ya kuongea na Kambili, lakini Kambili ndo hivyo akawa anamtolea nje mchizi, hataki kabisa kuongea naye chochote. Siku moja mchizi kajinyosha mchana, saa ngapi bwana asianze kuota kuwa na kisi na Kambili aisee. Ghafla mlango wake unagongwa, mlinzi anamwambia unahitajika huku. Da, mchizi alilaumu kweli kweli. Mchizi alikuwa anaota huko kwenye mahaba mazito na Kambili aisee. Jamaa ndo hivyo ametokea kumpenda kinyama mtoto wa kike. Sasa sijui itakuwaje kuhusu Ochioma. Olisa ikabidi avunje ukimya kwa baba yake, akamwambia baba, nataka uvunje kuhusiana na ndoa yangu na Ochioma. Baba akuuliza kwa nini? Jamaa akasema kwa sababu nimetokea kumpenda mwanamke mwingine. Baba akasema nani huyo? Mchizi akasema Kambili. Baba akasema nitolee upumbavu wako hapa. Mchizi akamfuata kakaka akamwambia kaka, mimi bwana nataka wewe ukamuoe Ochioma kwa sababu Mshua hataki kabisa kuelewa kuhusu kuvunja ile ndoa ya mimi na Ochioma. Sasa mimi nataka ukamuoe Ochioma ili mimi nimuoe Kambili nibaki hapa, wewe umuoe Ochioma uende ukawe mfalme wa kule kwa Ochioma. Brother akasema hapana, hiyo ni ngumu. Mimi napaswa kuwa mfalme wa hapa, mimi ni mkubwa wako eti. Kwa hivyo siwezi kuacha ufalme huu nikaenda ufalme mwingine. Mchizi akaamua kuvunja kimya kwa Kambili. Siku moja akamwita hapa Kambili akamwambia Kambili, nimetokea kukupenda sana. Nakupenda sana Kambili. Unajua Kambili mwenyewe hakuamini aisee. Akamuuliza vipi kuhusu Ochioma, maana wewe unatakiwa ukamuoe Ochioma. Jamaa akasema siwezi kumuoa Ochioma kwa sababu moyo wangu umetokea kukupenda wewe. Niko tayari unitengeneze vile unavyotaka, niko tayari kurekebika, niko tayari kuacha ukorofi na kila kitu, nakupenda Kambili. Kambili bwana akakubali kwa sababu naye pia alikuwa anampenda sana mchizi, lakini kilichokuwa kinamkwaza ni ukorofi wake tu. Kwa sasa jamaa anadai kuwa yuko tayari kurekebika na kuacha ukorofi. Sasa issue ikabaki jinsi ya Kambili kumwambia mchizi kuwa yeye ndiyo Ochioma na sio mfanyakazi wa Ochioma kama ambavyo alijitambulisha awali. Siku moja brother alikuwa kwenye pitapita zake akakuta hapo wafanyakazi wanamteta Kambili. Kuna mabodyguard hapo wanasema wao wameshalala na Kambili vibaya sana, mara nyingi kibao. Brother akaibuka hapa akasema mnasema nini? Akamuita Kambili akasema, Kambili, umeshalala na hao bodyguard wote? Kambili akasema what? Kwa nini nifanye hivyo? Siwezi kufanya upumbavu kama huo. Kuna bodyguard akasema, Kambili, hebu sema ukweli bwana, au unaogopa kwa sababu Prince yuko hapa? Kambili akasema what? Unasema nini wewe? Why unaamua kuongea uongo mbele ya Prince? Olisa akawa amekuja hapa. Brother akamueleza kila kitu alichokuwa anazungumza hao wafanyakazi. Kambili anasema sio kweli, wafanyakazi wanasema ni kweli. Aise, Olisa kuongea chochote akawa ameondoka pale. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Kambili aise. Wafanyakazi wenzake wameamua kumsingizia uongo aise. Baada ya lile tukio, Olisa akarudi kwenye mipango yake ya kumuoa Chioma kwa sababu Kambili ndo hivyo kamsaliti tena kwa kulala na mabodyguard wa pale nyumbani aise. Wakiwa hawana hili wala lile, akaja mfanyakazi mmoja hapa akasema ana ukweli anataka uongee. Wakamwambia ukweli gani? Wakasema tulimsingizia uongo Kambili, sio kweli, hakulala na mabodyguard hata mmoja. Wakasema siku ile kipindi wanazungumza vile tayari walikuwa wameshamuona Prince Ernest alikuwa maeneo yale, lakini wakajifanya kama hawajamuona. Na walifanya vile kwa sababu walikuwa wanamuonea wivu Kambili, kwa sababu yeye alitokea kupewa attention sana kuliko wafanyakazi wengine. Yule mfanyakazi wakuwa wamemfukuza pale aisee. Olisa akanyanyuka pale pale akasema anaenda kumtafuta mwanamke wake Kambili. Sasa akasema akimpata ataenda kuishi naye mbali, kwa sababu hapa hawezi kuja kuishi naye kwa sababu brother anasema hawezi kuachia huu ufalme akaoe mwanamke mwingine awe mfalme pengine ambako ni kwa kina Chioma. Sasa brother akasema, dogo sijali, mimi kaka yako niko tayari kukuachia huu ufalme uishi na mke wako, mimi nitaenda kumuoa Chioma niwe mfalme huko. Basi siku ya ndoa ikafika, Olisa, Ernest pamoja na baba yao wakaenda nyumbani kwao Chioma. Sasa baba yao akamwambia baba yake Chioma kuwa kidogo kuna mabadiliko, Ernest ndo atamuoa Chioma na sio Olisa. Mshua akauliza kwa nini? Ernest akasema kwa sababu nimesikia tetesi kwamba mimi ndo namfaa sana Chioma kuliko mdogo wangu. Wazazi wakacheka kweli kweli. Ni kweli hizo tetesi zipo mtaani. Olisa naye akasema kuwa sababu nyingine, mimi nimepata mwanamke mwingine wa kumuoa. Wakauliza nani huyo? Jamaa akasema Kambili. Wakashangaa kweli kweli. Sasa kulikuwepo pale na mfanyakazi mmoja akawa amekimbia mpaka kwa Chioma, akafika akamueleza zile taarifa. Ochioma alifurahi kweli kweli.
Kusikia jamaa bado anataka kumuoa Kambili licha ya wale wafanyakazi kumsingizia. Basi akawa amejiandaa pale na kutoka. Wakashangaa kweli kweli, anayetoka sio Chioma bali ni Kambili. Sasa wazazi wake Ochioma walikuwa hawaujui huu mchongo, wakauliza vipi, mbona mnamuita huyo Kambili? Si wakawaeleza kwamba bwana huyu ndo Kambili aliyekuwa kule kwenye ufalme wetu ambaye Olisa kapanga kumuoa. Du! Wazazi kwanza ikabidi wacheke kwa sababu ni maajabu, vijana wana vituko kweli kweli. Do! Basi bwana rasmi Olisa na Kambili ambaye ni Ochioma wakafungishwa ndoa pale. Kwa hivyo Olisa atakuwa mfalme huku, alafu kakake Ernest atarudi kule kwenye ufalme wao ili kusubiria babake amkabidhi ufalme. Na huo ndio unakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Federal Reserve.